بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم هم أفضل الناس بعد الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. Masahaba watukufu wa Mtume alayhi salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhum, wao ndio bora ya watu wote baada ya mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhim salatu wassalam. Istafahum Allah subhanahu wa ta'ala lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa nusratihi wa hifdhi dinihi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwateua masahaba kwa ajili ya kusuhubiana na bwana mtume alayhi salatu wassalam na kumnusuru alayhi salatu wassalam na kuhifadhi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fataraku azwajahum wa auladahum wa amwalahum, wakawa tayari kuacha wake zao, kuacha watoto wao, kuacha mali zao, bal autanahum, bali wakawa tayari kuacha miji yao, fi sabili difaa an dini llahi tabaraka wa taala, katika njia ya kuipambania na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabaru ala shadaid wal mihan, wakafanya subra juu ya matatizo na mitihani, hatta nalu ar-ridha wal maghfira, mpaka wakapata msamaha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaru qudwatan likulli mu'minin sadiqin ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, na wakawa hawa asahaba ni ruwaza njema kwa kila mu'min mkweli mpaka ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo. Ama wallah innahum rijalun lan yajuda az-zamanu bimithlihim, hakika hawa masahaba ni watu ambao kamwe zama hazitoweza kuleta mfano wao, radhiyallahu ta'ala anhum. Na hawa masahaba fadla zao katika Qur'ani Allah amezibainisha, lakini kadhalika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sunna amebainisha na ameweka wazi fadhila za masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Na maneno ya wanazuoni wa Kiislamu kuhusiana na fadhila na kuwatakia radhi za Allah, bali kuwatetea hao masahaba ambao walikuwa tayari kuacha miji yao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya wanazuoni yamejaa tele katika vitabu vyao. Amesema al-Imam Abu Bakri ibn Abi Daud rahimahumullahu ta'ala, wa kul khayra qawlin fi as-sahabati kullihim wala taqta'anan ta'ibu wa tajrahu faqad nataqa al-wahyu al-mubin bifadlihim wa fi al-fath ayun lis-sahabati tamdahu. Anasema rahimahullah, wa kul khayra qawlin fi as-sahabati kullihim, sema Muislamu maneno yaliyokuwa mazuri kuhusu masahaba wote wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Unapowataja masahaba na unapowazungumzia masahaba, wazungumze kwa mazuri yao, wazungumze kwa ubora wao, wataje kwa jitihada zao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanapotaja masahaba watakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa kinywa kipana, sema radhiallahu anhum. Wala takuta'anan, wala usio mwingi wa kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mfano wa mashia yale ambayo wanayafanya kuhusu masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe Muislamu usiwe hivyo, usio mwingi wa kuwatukana na kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikawa taibu wa tajrahu, ukawa unawatia aibu na dosari, ukawa unawalaani masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Usiwe hivyo wewe Muislamu, usipite katika njia na maslaki za mashia ambao wao huwataja hao masahaba kwa ubaya, ambao wao dini yao imejengwa juu ya msingi wa kuwatusi na kuwalaani masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Usio hivyo ayuha almuslim, wataje masahaba kwa mazuri yao, watakia radhi za Allah tabaraka wa taala. Limadha hadha al-imam yuhadhiruna an at-tani fi ashabi rasulillah? Kwa nini huyu imam anatutahadharisha kunako kuwatusi na kuwalaani masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Lipi ambalo limemsukuma mpaka awatahadharishe Waislamu kunako kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Anasema faqad nataqa alwahyu almubin bifadlihim, kwa hakika wahi wa wazi, wahi unaobainisha, na wahi kwa maana mbili, wahi kwa maana ya Qur'an, wahi kwa maana ya sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Qur'ani ya Allah, sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam zimebainisha fadhila na ubora wa as-sahabatul kiram. Wewe ni nani mbele ya wahi huu kiasi ambacho una ujasiri unawatukana na kuwalaani watu ambao Qur'ani inafahamu na kuelewa fadhila zao? Man anta, wewe ni nani kiasi ambacho una ujasiri kuwatusi na kuwalaani masahaba ambao sunna inawafahamu kwa ubora wao na mchango wao mkuu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani ya Allah inafahamu fadhila za masahaba. Anasema subhanahu wa ta'ala katika kuwazaki masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Anasema subhanahu wa ta'ala, na wale wa mwanzo waliotangulia katika kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, min almuhajirina wal ansar, wakiwemo muhajirina waliofanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, wal ansar, lakini kadhalika ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsanin, Na wale ambao watawafuata muhajirina na ansari kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao kadhalika wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'adda lahum jannat, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo tajri tahtaha al-anhar, zipitazo chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim. Anasema Allah, huku ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba masahaba alkiram radiyallahu ta'ala anhum wamefuzu ufaulu uliokuwa mkubwa katika maisha haya ya dunia na kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ya Allah inatambua ubora wao masahaba. Qur'ani ya Allah inafahamu mchango wao mkubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anawataja hao masahaba kwamba walikuwa wa kweli katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Wastajabuni mafukara wa muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waliotolewa katika miji yao wakaachanishwa na mali zao, wamefanya haya yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadla kutoka kwa Allah, wayansuruna Allah wa rasula, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hawa muhajirin ndio wa kweli katika kumnusuru Allah na kumnusuru mtume alayhi salatu wassalam. Fadla za masahaba radhiyallahu anhum katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, humul ladhina nasaru rasula, humul ladhina nasaru rasula wa hafadhu ad-din. Wao masahaba ndio ambao walimnusuru mtume wa Allah alayhi salatu wassalam na wakaihifadhi na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahafadhu alqur'ana was-sunnata kullahum, na wakahifadhi Qur'an na wakahifadhi sunna za bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fattabi'uhum fi akhlaqihim wa tara'iqihim fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kama qala al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Wafuate hao masahaba katika tabia zao na katika njia yao, kwani kwa hakika hao masahaba walikuwa katika uongofu ulionyooka, walikuwa katika njia ya sawa sawa. Ayuha nnasu ibadallah, masahaba hawa wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, Qur'ani ya Allah inawatambua kwa ubora wao, Qur'ani ya Allah inawatambua kwa fadla zao. Anasema subhanahu wa ta'ala, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ameamini mtume alayhi salatu wasalam bima unzila ilayhi min rabbi, yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wake, wal mu'minun, na waumini wa kisahaba, kullun, wote wawili hawa, rasul alayhi salatu wassalam wa sahabatuhu al-akarim, amana billah, mtume na masahaba wake watukufu wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wameamini vitabu vya Allah, wamewaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbara subhana fi hadhihi al-ayati al-mubaraka bisihhati mu'taqadi as-sahaba, ametoa ushuhuda Allah na ametoa habari katika aya hii juu ya usahihi wa itikadi za masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, akasema al-Imam Abu Bakri ibn Abi Daud rahimahullah ta'ala, wa fil fathi ayun lis-sahabati Tamdahu. Na katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, katika sura hii kuna zaidi ya aya, kuna ayat zenye kuwasifu na kuwataja masahaba kwa ubora wao. Miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini wa kisahaba, idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, pale ambapo walikupa kiapo cha utiifu chini ya mti, fa'alima ma fi qulubihim, Allah akafahamu yaliyoko katika mioyo yao, miongoni mwa ukweli katika kuipigania dini ya Allah na juu ya imani zao thabit walizokuwa nazo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil fathi ayun lisahabati tamdahu, na katika suratul Fathi kuna aya zenye kuwasifu masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yujibu zurra' liyaghidha bihim al-kuffar. Sifa za masahaba ila akhir al-aya. Allah anatambua ubora wa masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Na wote wawili hawa waliotoa mali zao na wakapambana kabla ya fathu Makka na baada ya fathu Makka, wa kullan, na wote wawili hawa alladhina aslamu wa qatalu wa anfaqu min qabli al-fath wa badau kulluhum wa'adahum Allahu al-husna, kama qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, wote waliotoa mali zao kabla ya fathu na baada ya fathu, wote Allah amewaandalia pepo. Masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Au masahaba tuna uwajibu wa kuwatakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatetea dhidi ya wale ambao wanawatusi na kuwalaani, kwa kuwa haya ndiyo ambayo Allah ametuelekeza katika Qur'an, haya ndiyo ambayo Allah anatuongoza katika Qur'an. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Walhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndio bora ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mitume na manabii, na hii ndiyo itikadi ambayo yatakikana kila Muislamu awe nayo, aitakidi hivyo katika moyo wake, bali awatakia radhi masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa fadhila zao ni nyingi katika Qur'an kama tulivyoona baadhi ya ayat, lakini fadhila zao katika sunna ni nyingi. Miongoni mwa hizo ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna yawm al-Hudaybiyah 1400 faqala lana Rasulullah sallallahu Sallama, antumul yawma khairu ahli al-ard. Anasema Jabir, tulikuwa sisi masahaba ile siku ya sulhul Hudaybiyah, masahaba 1400, akatuambia Mtume alayhi salatu wassalam, antumul yawma khairu ahli al-ard, nyinyi leo hii ndiyo bora ya watu wa ardhi yote, hakuna wabora watakaowashinda nyinyi katika fadhila, wala hakuna ambao walitangulia wakawashinda nyinyi katika ubora. Kama alivyosema al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala, waman nadhara fi sirati al-qawm bi'ilmin wa basira wama manna Allah bihi alayhim min al-fadail alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya la kana wala yakunu mithluhum وهم صفوة الصفوة من قرون هذه الأمة التي هي خير الأمم وأكرمها على الله. Na yoyote atakayetazama na kusoma historia ya masahaba kwa elimu na uoni na akaona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha juu yao, alima yaqinan, atafahamu kwa yakini kabisa, annahum, ya kwamba wao masahaba khairul khalqi ba'da al-anbiya, ni bora ya viumbe wa Allah baada ya mitume na manabii. La kana wala yakunu mithluhum, haikuwahi kuwa wala haitokuwa wakaja wabora kushinda masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hum safwatu safwa min quruni hadhihi al-umma, na wao ndio watu wateule walioteuliwa na Allah katika karne zote juu ya umma huu, umma ambao allati khairul umam, ndio bora ya umma, wa akramuha ala Allah, na ndio umma uliokirimiwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayesoma historia za masahaba na akaona ile ambayo Allah aliwaneemesha juu yake masahaba, atapata kuelewa kwamba masahaba ni bora ya viumbe wa Allah baada ya mitume na manabii. Haikuwahi kuwa wala haitokuwa wakaja wabora kushinda masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tunapotaja hawa masahaba tuwataje kwa mazuri yao, na hata kama tutasoma katika vitabu vya historia tukaona ile ambayo yalitokea baina yao katika dosari zao na mapungufu yao, sisi hatuyasimamii hayo, sisi hatuyasemi hayo mbele za watu, kama alivyosema al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, wa kul khayra qawlin fi as-sahabati ahmada wamdah jami' al-ali wan-niswan da ma jara baina as-sahabati fi al-wagha bisuyufihim yawma iltaqa al-jam'an faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhuman. Sema kauli ya kheri kuhusu masahaba wote wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wamdah jamii al-ali wan-niswan, na wasifie masahaba wote wa kiume na wa kike. Da ma jara baina sahabati fil wagha, achana na yale ambayo yalijiri baina ya masahaba katika vita, zile fitna ambazo zilitokea baina ya masahaba mpaka wakapigana wao kwa wao. Achana na hayo, usiyezungumzia hayo, achana na hayo. Da ma jara baina sahabati fil wagha bisuyufihim yawma iltaqa aljam'an, yale ambayo yalitokea baina yao katika vita, wakapigana kwa panga mpaka wakauana. Faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum, aliyeuawa ni katika hao masahaba na aliyeua ni katika wao masahaba, halikuhusu hilo. Wakilahuma fil hashri marhumani, na wote wawili hawa, aliyeua na aliyeuawa, wote watarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika uwanja wa mahshar siku ya Kiyama. Usizungumzie ambayo hayakuhusu. Yale yalikuwa ni baina ya masahaba wao kwa wao, na wala siku ya Kiyama hautaulizwa na Allah na yale ambayo yalijiri baina ya masahaba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ule ni umma tayari ushapita, wana yao ambao wameyafanya, na nyinyi mna yenu ambayo mnayafanya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala siku ya Kiyama hamtaulizwa na Allah kuhusiana na yale ambayo waliyafanya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Sisi wajibu wetu ni kuwataja kwa wema. Sisi wajibu wetu ni kuwatetea dhidi ya wale ambao wanawatusi na kuwalaani. Sisi wajibu wetu ni kujitahidi kupita katika njia yao, kuwaiga katika mienendo zao na taratibu zao, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, man kana mustannan falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin kanu khayra hadhihi al-umma abarraha quluba wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa naqli dini fatashabbahu bi akhlaqihim wa tara'iqihim fa innahum kanu ala al-huda al-mustaqim. Hao ndio ambao Allah ametuamuru tujifananisha nao. Haulai humul ladhina amara Allahu ibadahu almu'minin, hao ndio ambao Allah amewaamuru waja wake waumini wajifananishe na wao, fi akhlaqihim, katika tabia zao, wa taraiqihim, na katika njia zao, fa innahum kanu ala alhuda almustaqim.